Watu wengi wameniuliza niko upande gani, uko upande huu, uko upande huu. Na mimi nimesema mimi niko upande wa Mungu. Sababu huo ndio upande nimeona ambao huwezi kukuangusha. Huo ndio upande ulinitoa hospitali. Lakini kuna kitu najua. Pengine sijui pahali niko, lakini mimi najua pahali sipo. Huh? So I may not know where I am, but at least I'm sure of one thing, where I am not. So kwa huu uhai, unajua nikiwa hii uhai mimi ndio najiamulia. Hakuna siku mimi utanipata kwa Azimio. So because hiyo iko in my control. Nikikufa sasa ni uamuzi wenu kama mtanipeleka Azimio, lakini hata nikikufa msinipeleke Azimio.
The unfortunate thing is, Mr. President, wakati unasema wewe ni Azimio damu na kuvaa kofia ya Raila na kusema wewe ndio uta campaign for Raila, unateremusha heshima yako kama rais, kwa sababu na siku hizi tumeona unakasirika kasirika haraka sana. Hata kwa TV tunaona ukizungumza iko hasira kubwa, iko matusi, na hii ni mambo tulikuwa hatukujui wewe kuwa nayo.
Hapa ni ngoma ya UDA. Msidanganywe na mtu, hapa hakuna madoadoa, hapa ni 100%. Kiambu ni 100%. Ukisikia mtu anaongea mambo ingine ni yule ambaye hakuji hapa mashinani. Sasa wewe ongea na watu ukiwa hapa ulize, hakuna hata mmoja sisi tunaonanga. Watu wanaonaga huko kwa ma TV, wale wamepewa pesa waende mkutano na pesa lazima watu wakule. Lakini hapa mashinani ukikuja hakuna hata mmoja. Hapa Kiambu ni 100% UDA, na sisi wote tuko nyuma ya Mheshimiwa Deputy President wetu na Mheshimiwa Musalia Mudavadi.